We can fix it.
Hatua ya serikali na Wizara ya Elimu kutaka watoto wote kurudi shuleni imepokelewa vyema na wakuu wa shule, huku wakitaka kuwekwa kwa mikakati thabiti katika kila shule. Mwenyekiti wa KNUT tawi la Kilindini, Ahmed Kombo Ahmed, ameeleza kuwa ni muhimu kuona serikali inaongeza madawati na madarasa ili kukidhi mahitaji ya watoto hao. Ameonyesha wasiwasi wake kuhusu hatari ya watoto kutokuwa shuleni ambayo inaweza kusababisha vurugu na uharibifu wa mali za shule.
Kwanza hii ni kazi nzuri, hii ni pongezi kwa serikali, kwa wizara, hasa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata nafasi ya kuenda mbele, kila mwanafunzi anapata nafasi ya kusonga mbele. Hatujali, hatuangalii matokeo, hatuangalii lolote lile. Hii inatusaidia kwa sababu kwanza tunapunguza ile matatizo ya wanafunzi kubaki majumbani, kuanza kusumbua wazazi, kuanza kusumbuka wenyewe, kuanza kuingia katika mihadarati. Kwa hivyo kwa hapo serikali imefanya jambo muhimu, jambo bora ambalo lahitaji kutiliwa nguvu. Kitu muhimu tu ni kuwa kule wanakokwenda pia kuwe na matayarisho muhimu, kuwe na matayarisho bora kwa upande wa madawati, upande wa madarasa, upande wa walimu. Kweli tunatoa watoto 50,000 tunawapeleka mbele kwa mfano. Kwa hivyo lazima tuwe na walimu takriban ambao watakaweza kushikana na namba hiyo ya watoto wanaokuja, ili ratio ya walimu na watoto iweze kufaa na walimu waweze kuwafunza watoto wao bila shida yoyote. Isiwe tunatoa shida mitaani, lakini tunapelekea shida ndani ya shule, tunapelekea shida walimu, tunapelekea shida walimu wakuu, BOM. Kwa hivyo mikakati ifanywe. Hii ni step ya kwanza nzuri, lakini step ya pili tuhakikishe kuna madawati ya kutosha, kuna madarasa ya kutosha, kuna vifaa vya kutosha vya kufunzia watoto hao. Kwa hivyo jambo hili si
Aidha, ametoa wito kwa wale ambao wanaweza kwenda kwa vyuo vya kiufundi kwenda huko badala ya kurudi shuleni, akisema itakuwa chaguo bora zaidi. Ametaka serikali na Wizara ya Elimu kuhakikisha fedha za shule zinapatikana kwa wakati ili kuzuia upungufu wa vifaa vya kufundishia.
Lazima pia tuangalie, kuna wengine hawataki kusoma, tusiwalazimishe kwenda wakasumbua wenzao. Kuwe na njia, hata kama tuna 100% transition, lakini kuwe na njia ya kuangalia. Kuna wale ambao ni makurutu hawataki kabisa kusoma. Sisi tusiseme tu kwa sababu amemaliza darasa la 8 tumlazimishe kwenda form 1. Tumtafutie njia, kama anataka kwenda sehemu ya kujenga jenga, peleka akafunzwe kujenga. Ikiwa na elimu nyingine ile kando, angalia atafanya nini. Mambo ya michezo, angalia atasaidia vipi katika mambo ya vipawa. Lakini kuna wengine wanakwenda kule kwenda kuharibu wakati wao, kuharibu wakati wa walimu, kuharibu wakati wa wenzao, kuharibu vifaa vya serikali na wizara ambavyo vingesaidia wale ambao wana hamu na ghamu ya kusoma. Kwa hivyo jambo hilo tuliangalie, hata kama tunasema wote waende, lakini si wote wanaokwenda wanakwenda kufanya yale yanayohitajika.
Kombo ameonyesha wasiwasi kuhusu baadhi ya shule ambazo hazijapokea mgao wa fedha na ametoa wito wa ushirikiano wa karibu kati ya walimu, wazazi na bodi ya shule ili kuzuia matatizo kama vile visa vya moto. Amewataka wanafunzi kuelezea matatizo yao kwa walimu badala ya kuchukua hatua za ghasia.
Nafikiri shule hizi shida zilizoingia kuhusiana na mambo ya moto, tuomba walimu wa shule, mawalimu wakuu, board za management, wazazi nyote tukae tuangalie ni shida gani ambazo zipo ili kuhakikisha mambo haya wanafunzi kuchoma shule zao yanaondoka. Ni lazima tuangalie kwa undani. Ni mapema sana, ni wiki mbili tatu, kwa nini watoto wachome shule? Kwa hivyo tuangalie ni shida gani zilizoko, tukae tuwe na umakinifu, tushirikiane na vitengo mbalimbali vya serikali ambavyo zinaweza kutusaidia kuhakikisha kuweza kujua ni shida gani iliyopo.
Pamoja na hayo, amempongeza afisa wa elimu kutoka gatuzi dogo la Changamwe kwa kazi nzuri anayofanya katika shule za eneo hilo. Katika mkutano na wazazi, kulikuwa na majadiliano kuhusu jinsi ya kuzuia nidhamu kati ya wanafunzi nyumbani na shuleni.
Ni furaha kwanza kumshukuru Sub County Director of Education Bwana Waithaka kwa sababu anabidi anapenda kuhudhuria mikutano ya wazazi ili kusaidiana na walimu wakuu, kusaidiana na walimu kuelimisha wazazi hasa mambo ya CBC. Wajua ni wazazi wengi ambao hawajajua CBC yahitaji nini, CBC inataka kufanya nini. Kwa hivyo anajaribu sana sana tangu mwaka jana kutembelea shule mbalimbali kuweza kwenda kuhamasisha wazazi juu ya CBC na yale mengine yatakayojiri. Kama ulivyoona, aliweza kutoa nafasi wazazi wakauliza maswali kadha wa kadha na aliweza kuwajibu vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Waithaka kwa kazi hii anayofanya.
Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.
FIXTV, we can fix it.